Forget about the propaganda in the headline of the news that we lost, that some 50 billion can be lost. You know, people are mad.
Ukiangalia Kasongo anakaa mtu very serious na maisha, lakini bure bure kabisa.
Na Wakenya twendeni tu maandamano.
We si unajua kwa MP wako, si unajua kwa MCA wako, si unajua kwa gavana wako. Itabidi tuweke hizi simu chini, tuanze kumenyana sisi na wale tulituma Senate, wale tulituma legislature, wale tulituma county assembly na ule tulituma State House. Tuweke tu hizi simu chini kwa sababu we are being took for fools. Hata mjinga ni heri ametajwa kwa Biblia. Tunachukuliwa kama takataka ingine haiexist.
Hey, hey. Nasikia sasa saa hii ati wameenda kwa parliamentary group ya UDA na ODM. Wanafiki ni wanafiki, naambia watu ni wanafiki, watu wa ODM. Ati sasa nyinyi muko kwa serikali bado nyinyi ndio muko kwa minority, eh? Unakaa aje ati wewe opposition, sisi wenye tunapinga tunaleta oversight kwa serikali tumetolewa kwa makomiti. Sasa nyinyi leo mnaenda huko ati joint parliamentary group, si muende kwa government, mwachie sisi, mwachie sisi, mwachie sisi, hata mnipatie mimi kuwa minority leader ama mniachie mimi nikuwe chief whip na mobilize wabunge wengine tukipinga serikali hiyo maneno wakifanya makosa, eh? Saa hiyo sasa wanatengeneza budget, kama budget ya last year yote haijafanya kazi, wamefanya budget tunabaki na nini miezi 3, hata less than 3 months to the new end financial year, na pesa ya last budget haijatumika kwa sababu ya EGP. Tunatengeneza nini? Hata tulikuwa tuna discuss nini ya BPS yenye ilikuwa last, tulikuwa tuna discuss ya nini? Si ni ukora tupu, ukora tupu. Mimi naangalianga wakati mwingine nasema watu wanajipenda sana kuliko Wakenya wote, lakini si vizuri, si vizuri. Power is transient. Mtafanya mkule, time yenu itaisha. Wakina Kibichi wako wapi? Wakina wale walikuwa wanaitwa sijui nani walikuwa na call shots wako wapi? Wakina nani? Mnawajua? Eh? Walikuwa wanasema wako wapi? It's just unajua Mungu anatuangaliaga anasema watu ni wajinga. Hawajui ukiwa pale fanya ile maneno ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia kufanya, wachie wengine. Huwezi fanya kila kitu na huwezi kula pesa yote kwa hii dunia. ODM, angalieni venye mmebetray wa Kenya, mkafukuza sisi. Hata mimi nilifukuza mimi kwa agriculture. Saa hii mnaenda kukula huko ati mnaenda parliamentary grouping na bado mnakula pesa ya opposition, mna enjoy magari za minority whip, minority leadership yote. Oh, inabaki tu miaka kidogo, mwaka moja na nusu.
Hata siwezi ongelelea hii 10 point agenda juu hakuna kitu ya maana wanasema huko KICC. Kenye tu imenikasirisha ni huyo mtu kusema ati pesa ipotei. Na tumetoka kuambiwa leo na Auditor General 50 billion ya SHA.
Sahii tukaamua kuandamana. Niko sure kila mtu sahii anaweza toka. Watu wataandamana, watu waandamane, waandamane, waandamane mpaka William Ruto aende. Because now the reality has started settling in. A lot of people who thought that they are safe sahii wanashangaa kwani nini mbaya, because hata wale middle class wenye walikuwa wanajifanya, "Oh, you are actually wasting our time," kidogo magari zao zimedrown na wako sure kama insurance zitawalipa ama la. Kwa wale wenye walikuwa wanatuchocha kwamba okay, sisi ni wafanyikazi wa serikali, tukienda na payslip kwa bank kama tumeiuma na mdomo hivi, Hiyo inakuwaga ni instant loan tunapatiwa, we don't need a guarantor or something. Serikali imesema hakuna mfanyikazi yoyote wa serikali atakuwa permanent na pensionable. Wanataka mrudi kwa kandarasi, wanataka mrudi kwa contract. Na nyinyi wenye mlikuwa mmeajiriwa, nyinyi wote mwenye mlikuwa mna feel a bit special, you have to understand kwamba saa hii ama ni leo hii nani amesaini 5 trillion infrastructure development whatever. Apparently nasikia tena hizo pesa zitakuwa zinakatwa kwa tax, zitakuwa zinakatwa kwa payslip zenyu. So sijui mnangoja nini, mnangoja nini? Because Oburu Odinga hata saa hii hawezi kumbuka jina yake. We are not even calling, we are no longer calling on Luo Nyanza to come. Wanaweza pumzika kidogo, maybe labda bado wanaomboleza, but we can push this thing and get our country back into safe hands. Everything here is going left. Nobody is safe, not me, not you. Kama si corruption, extrajudicial killing, police brutality. Azini Kenya hawezi kaa tu. Na William Ruto amekaa kama mtoto mdogo. Unakaa kidogo, oh, unasikia sijui pesa fulani sijui zimepotea kutoka kwa treasury, zimekuwa withdrawn, sijui 1.8 billion zimeenda. Umesikia State House ya Kenya saa hii iko na budget ya 17 billion, more expensive than even the White House ya Trump. Nimeona saa hii ile balu ingine jinga Musalia Mudavadi anataka tena 1.5 ya renovation ya ofisi yake, ofisi yenye iko unconstitutional na illegal. Karura Forest ndio hiyo, sijui wanakata 3 acres miti. Saa huo CS pia wa bloody fucking anatuambia kwamba wanataka kupanda sijui ati 1 million seedlings. Why do you cut trees to plant seedlings for what? Na sijui na kubuild temporary structures za NYS. Man, hii Kenya yani hata hakuna siku unaweza pumzika, hata ukae tu useme tu, hata ukue tu breathe in and out na useme tu thank you Lord, ama useme tu mashallah. Imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu, imekuwa ni ngumu. Jana nimeona mmadha mwingine hapo akicomplain kwamba alienda kwa KEMA akapatiwa wrong medication, amewekea mtoto wake kidogo, mtoto ashakuwa kipofu. Hizo ni results za failed health sector. Hizi vitu hazihitaji science. Please, you have to understand, nobody is safe. Hata leo ni yeye, kesho ni wewe. Utapelekwa hosi na hizo masha, hautatibiwa. Damn.
Hello. Hey, leo nimewonder sana. Yaani Oburu Odinga anaweza sema nini mbele ya watu? Ati compensation is not a must, is not a big deal. Oburu Odinga, kwani ule Raila ndugu yako tulimwendea maandamano tukaenda na yeye watu wakakufa, akiweka hiyo kitu kwa 10 point agenda alikuwa fala. Ndugu yangu, huyu mzee vile Wajaluo waliuawa, hata hiyo kiti mahali umekaa saa hii, vile Wajaluo wameuawa, Wajaluo wanafaa wapewe haki yao. Oburu Odinga unasema kitu kama hiyo, ati that is not a must, ati wana move on, ati president anafanya nini? Gachagua alisema tu kweli hao watu waliuza party. Oburu Odinga, hata kitu nimegundua, wewe au kusikia uchungu masaa Raila alikufa. Kusema tu kweli, kuna Wakenya tulisikia uchungu kuliko huyo Oburu Odinga. Nimekataa. Ndugu yako toka nitoke anasema watu wapewe, Ruto afanye compensation, alafu wewe leo hii unabeba hiyo mdomo yako unasema kitu kama hiyo mbele ya watu, alafu Ruto anacheka. Huoni vile sasa unaanika watu, alafu huyu ndiye mtu wajaka wenzangu wanasema ati huyu mtu can talk on behalf of Luo people. Wacha ODM can talk on behalf of Luo people. Huyu Ruto amesapea pesa mpaka akachoka, amekula mpaka akachoka. Ajui Oburu hata ajui mahali alikuwa. Ajui. Oburu ajui hata 10 point agenda imebeba nini. Ndugu yangu, huyu jamaa anasema kitu kama hii. Sasa Ruto atapea watu akina nani pesa?
Atapea nani? For example, sasa hata kama kila mtu alikuwa wapewe hata 300,000 3, Oburu Odinga ameenda akamwambia sasa kila mtu apewe hata 10 10 ama 1,000 moja. Oburu Odinga ndiye amesha judge watu. What can we do? What can we do? What can we do? Hao Oburu Odinga ndiye ameshafanya hivi. Wewe utasema nini? Vile Wajaluo waliuawa Nyalenda. Hata hapa Jacaranda, hapa mahali tuko hapa, watu wako na injury. Hata sisi unajua sisi tunaongea, tuko na injury tulipewa tukienda. Na Raila Amolo Odinga alisema the best naweza pea reward wa watu wanaweza pewa mpaka wale. Sasa mtu kama baba ya Albaba Albert Ojwang amesikia unasema kitu kama hii, mama ya Masai, Oburu Odinga, wewe umejua uko na una support Ruto because unakula, mtoto yako ako hapo, wewe pia uko hapo unakula, hakuna noma. Just talk like that. Hata kitu umesema leo hii, hata Raila Amolo Odinga ndugu yako amekasirika na wewe kaburini basa. Hata compensation is not a must, it's not a big deal. Ati Mr. President, alafu unasema ati kuna wengine ati same on them. Oburu, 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 jipanga kupea Ruto kura peke yako. Sikudanganyi. Na jana hajaoko kijana yako. Wewe unasongea kitu kama hiyo? Hakuna, hakuna, hakuna. Ati party leader. Hakuna.
You know, I'm listening to this ODM UDA parliamentary group briefing, and yeah, men can lie. No, a man can lie. A man can lie. Like, ati they have reduced expenditure when State House is spending 17 billion. Eh? Yani anadanganya live live. Na wabunge wana clap. Oi. And of course, as usual, because he has nothing else to show, he's talking about Talanta Stadium.
Privatized Kenya Airways, we privatized KCB, we privatized Safaricom, I don't know which company.
Mm? I want you to listen to this.
But today, we cannot account for the proceeds of that privatization. We are doing it differently. And that is why Parliament passed the National Infrastructure Fund. It is not an experiment, as I said yesterday. It is what other countries have done. It's what India has done. It's what the UK has done. It's what Ghana has done. It's what South Africa have done. And that is the way to the future.
Hey, lakini this man can beat the drums for himself.
This morning, leo, I rang the bell at
Oh. Ukimsikiza akiongea utasema ni malaika ameshuka leo.
Nairobi's Securities Exchange, and we collected 106 billion from the sale of our stake in Kenya Pipeline IPO.
Meanwhile,
And we are going to put that money in the National Infrastructure Fund. You know, let me explain to you.
hey, this man can lie.
If we don't have the National Infrastructure Fund.
But anyway, watu wenye wanamsikiza ni sisi. Juu hata wabunge wenye wamekaa nao wamelala. The members of parliament are sleeping. I mean, which kind of legislature is this? No, next time we should do better. Come next year we should do better. Juu mtu amesimama pale anadanganya, wao wamelala. I hope you are watching because they are asleep. Half of these guys are asleep. Or they look tired and uninterested in what he has to say. Unless now he's beating the drums for himself or for someone, ndio wanajua kuclap. Huh? Anyway, that was a waste of my time. I can't even listen to that anymore. Mtu muongo. Ah!
SHA ndio hiyo. Auditor General amesema 50 billion zimeibiwa. Saizi Ministry of Health led by Duale wamelipa blogger center Twitter kila mahali wenye they are trying to prove that nini money has not been stolen. Hey, SHA is not. Auditor General ni mwenda wazimu. Ni mwenda wazimu atoe. Each and every time scandal imetokea SHA ndio hiyo Duale. Citizen TV. And he's arrogant. Very, very, very arrogant. Why? Because his master is protecting him. You cannot do, yani hamwezi nifanyia kitu. Si tunaiba na master. Si master ndio nini? Mimi nachukua yangu napelekea yeye. So there is nothing. Yani instead of shit. A CS mzima anakuja anasema sijui it was not, yani he is very arrogant hata ukiangalia. Yani there is nothing you can do, Kenyans. Eh?
Tumenormalize corruption, tumenormalize. Wacheni watoto wenyu wakufe. Sisi ni Wakenya, ni wajinga na tumenyamaza tu hivyo. Kisemaga oh, hata nikiingilia siasa hakuna kitu inanisaidia na kusaidia nao, na mtu wenyu akigonjeka ni kila saa ni michango, tunachanga kila mahali. Watoto wanakufa, watu hospitali hazifanyi kila kitu. Washenzi sisi. Ni ile siku tutaielevuka hapa. Ile siku tutaielevuka hapa. Kenya will be a very good country. Pesa imeenda. Pesa imeenda. Saizi wanapata pesa ya kulipa bloggers. Waseme hakuna pesa imeibiwa. Imagine. Instead of anyway, wacheni nchi ishe kama hivyo ndo mnataka. Wacha ishe kabisa. Wacha ishe kabisa. Kila siku 11 billion, 10 billion, 50 billion, 104 billion. Sha. Mtu ikitokea tu hivyo ndo hiyo. Ndo hiyo kutetea haijaibiwa, haijafanywa nini? Anyway.